Ananipa raha kuliko hata lile
No.
Oh, mke wangu.
Ndio uko hapa.
Niko hapa mke wangu. Nimekumisi pia, sema kuna kazi ya mtu hapa ya matuguruni inanisumbua sana.
Nenda bwana, mke wangu unataka achana nazo hizo.
Najua na wewe ndio ua langu. Nipe tu muda kidogo tu baby.
Hapana, kwani ndoto unafanya tu makazi hata hujaolewa mimi.
Oh, mke wangu. Sijui unatafutia watoto.
Ina siri kubwa ndoa, ndoa ina siri kubwa ndoa, yani raha kiutani utani yanavyoanzaga, majina mazuri wanaitana, sifa kusifiana, yanapobadilika tu vilio vinaanzaga, matusi kutusiana, siri kufichuliana. Ndoa ina siri kubwa, ndoa imeficha mengi ndani. Ndoa, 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 hizi ndoa jamani, wengine wanatamani kutoka, hata wazitamani. Ndoa, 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 zimeficha mengi ndani.
Mama Biroko, Mama Biroko hiyo, Mama Biroko hiyo, Mama Biroko hiyo, Mama Biroko. Wewe mama, mbona umenuna? Ah, una damu ya nguo.
Sana tu. Haya, naona mmeongozana kama siafu vipi? Wapi?
Ah, mama. Si unajua leo ni weekend. Nataka nimtoe mke wangu, nataka nimridhishe.
Ukamridhishe. Ina maana kule ndani hamridhishani miaka 5 mizima. Hamridhishani mpaka mtoke nje. Eti? Halafu Iloko bwana. Mbona sijapata taarifa ya kutoka wewe leo na huyo mwenzio?
Mke wangu nilikwambia. Yaani mama bila kumuomba ruhusa hawezi kukubali kutoka.
Mume wangu na wewe Bogenazi kweli una macho matatu lakini huoni. Kila kitu mamako, kila kitu mamako. Atakufa ujifunze kuishi mwenyewe. Ona bichwa lako unaniuzi. Sio hata ndo nini.
Kwa hiyo papa faza toto wako kuwa na sumbua kishenzi yani.
Anakusumbua vipi?
Kwa hiyo nataka aje kuishi hapa kwako hapa.
Aje wapi? Hapa. Hapa haji. Tena usijaribu hata siku moja. Mimi sikufichi, futa kabisa. Mimi nilishamalizana na nyinyi. Kazi yangu ilikuwa mimi na mke wangu kuwazaa nyinyi na kuwahudumia mpaka hapo mlipofikia, kila mtu akatafuta maisha yake. Sasa hivi hiyo kwangu hakuna, sahau kabisa.
Kwa hiyo una rizika mke wangu kila siku anagombana na mtoto wako, si ndio?
Mimi nilishamalizana na nyinyi. Unajua, nataka nikwambie wewe, lazima ustamili kama nilivyostamili mimi. Ndio maana watu wanasema nini? Kwamba baba yako huwezi kumlipa fedha, unamlipa jinsi ya kuishi na ndugu yako, kama hivyo kumlea sasa ndugu yako, na wewe upate dhima kama hivyo unavyofuata, kama mimi hivi ndio umemlipa babako. Unataka nini hapa? Mtakuja kwenye vuga bwana, nyumba yangu mimi na mke wangu vipi? Eh?
Sisi hapa na mke wako ni nani zaidi?
Wewe vipi bwana? Mimi mke wangu unataka tugombane?
Kuliko sisi watoto wako, si ndio?
Tena kama atakukuta hapa ingekuwa ni balaa. Utaniachia balaa mimi, nitagombana na mke wangu.
Nielewe vizuri.
Nisamehe sana mama yangu.
Nikusamee umekosea nini? Umekosea nini? Miaka 5 mnajifungia ndani. Mnaridhishana, kumbe hamridhishani mpaka mtoke huko nje.
Ndoa ina siri kubwa, ndoa.
Sasa leo hakuna kutoka. Mimi ninasema mpaka nipate taarifa maalum kwamba mama kesho tunatoka, na ndio nitakuruhusu. Lakini so ovyo ovyo style, hakuna style hiyo.
Sasa sikiliza ni kwambie sawa. Mimi hapa mimi namchukua kule na kukuletea mtoto wako. Na mimi tofauti na mwanao mimi.
Kwa hiyo nataka aje hapa anivurugie mimi nyumba yangu na mke wangu. Wewe mbona unalalamika hapa? Ananivurugia mimi mke wangu sijui namna gani mimi, si ndio? Na mimi haje anivurugie mimi hapa, sikuficha, hawezi kuja kwa sababu kwanza mwanamke mkali. Na mke wangu nampenda na naishi naye vizuri. Najali sana mke wangu. Toka mama yenu alivyofariki nyinyi nilikuwa nanilienda na niliwaza, sina shida naye wala nini. Kwa hiyo sija hapa akanivurugia. Huyo kaa naye huko huko. Unataka aje kwangu anivurugie? Wewe vipi bwana? Kwanza nikwambie chumba kile hicho na kama na mke wangu. Vile vingine wanakaa ndugu wa mke wangu. Wanastarehe. Mke wangu apate shida bwana. Watu waanze kutia bwana. Mke wangu anakaa kwenye nyumba anastarehe na ndugu zake. Unataka kuja kunijazia watu na niletea watu wa nini? Nini nishamalizana na nyinyi? Nishalea, mmekuwa, wewe kakae naye dadako mtafutie nini si kama kafanyaje, kafanyaje huko huko sio kwangu tena.
Halafu nikwambie kitu mwanangu. Usikubali kimbweru, mwanamke kimbweru kama huyu akusumbue akili. Najua we ni doni wa madoni. Wewe una pesa, una uwezo wa kusimama mahala popote pale na kupata mwanamke mzuri zaidi ya hiki kimbweru. Anakupa nini huyu?
Mama, mimi sijapenda.
Rudi ndani.
Mimi sijapenda hivyo. Yaani unakuna ninyima uhuru, unakuna ninyima raha, nashindwa kusema kama mwanaume.
Mwanaume ungeitwa bwabu.
Sio fair hivyo mama.
Mtoto wako na ndugu wa mke wako ni muhimu, si ndio?
Wewe unafikiriaje? Mbona wewe unalalamika huko kwamba anakuvurugia udugu au nyumba upate, anakukorofisha na mkeo. Anakukorofisha wewe na mkeo.
Sasa mimi hapa mimi namleta sasa.
Kakae, wewe ufikiri dunia Mungu anapanga kila upande. Huku hivi, huku hivi. Kastamili kama ninavyostamili, utakuja kumvurugia na mke wangu hapa na hoja hapa. Anakuja anafanya vitu vya ajabu. Naweza mkamuulia mbali mimi. Kwa hiyo kaa naye huyo na gaga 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 nini? Toka hapa bwana.
Ina siri kubwa ndoa. Ndoa ina siri kubwa ndoa.
Leila. Leila. Njoo.
Abe mama, nimekuja kukusikiliza.
Sawa sawa. Unajua katika ukaaji wangu na wewe binti yangu mrembo, nikajua kumbe wewe sio mgumba tena, wewe sio mgumba kabisa, ila hutaki kujifuja, hutaki kuzaa, utaporomoka, unajimaintain figure, yani uwe kama mzungu hivi. Hutaki ziwa lilegee, hutaki tumbo libwebwe, hutaki chochote, unataka uwe hivyo hivyo smart. Sasa hapa usmart ndani kwangu haupo. Kwa nini hutaki kupata mtoto?
Lakini mama, hata mimi natamani kuitwa mama. Maana mimi kwetu nimezaliwa peke yangu, natamani kuendeleza ukoo.
Unatamani kupata mtoto eh? Unatamani kupata mtoto? Hivi unatamani kupata mtoto? Hivi ni nini hivi?
Siku zote katika maisha yangu namchukia sana mtu muongo. Kwa nini umesema uongo kwenye mkoba?
Naongea na wewe Biloko.
Mimi
Kwani hapa nipo na nani mpaka unaniuliza mimi?
mzee wangu, mbona sioni sehemu yoyote niliyosema uongo katika mkoba wako?
Nyamaza. Bado tu unaendelea kuyatetea makosa yako, si ndio? Uko na pia kuwa wewe una hata mtoto mmoja. Mbona mkoba wangu umewaona hao watoto eh? Nataka niende kwa ushahidi ili ujue kwamba mimi ni nani. Angalia, hawa si watoto wako.
Husi umalaya huu? Unasubutu kuvaa nguo mbele ya mkweo? Mimi kesi kuna kuangalia tu wewe. Kesi kuna kuangalia tu wewe. Mwanangu kakustiri anakuleta hapa ndo maana. Hivi nini?
Mama, mi sio mgumba. Hata mimi natamani kuitwa mama. Kwetu nimezaliwa mimi tu. Natamani kuendeleza ukoo.
Kama kwenu umezaliwa mmoja, mimi hainihusu. Mimi ninachotaka hapa ni wajukuu. Ni wajukuu. Yaani unakaa kismati smart, unakaa yani wewe hutaki, yani unataka tu uwe hivyo hivyo. Nakuuliza kwa nini huzai?
Lakini mama, muulize mwanao kwa nini mimi sizai.
Hey, nimuulize tena mtoto wangu? Hey, kesha kuwa mkunga. Biloko kesha kuwa mkunga. Nimuulize yeye. Wewe unanitukana. Ushafikia hatua unanitukana, nimuulize mtoto wangu. Eti kwa nini wewe huzai?
Ni kweli mzee wangu, hawa ni watoto wangu, lakini naomba usiwafanyie vibaya. Nakuomba mzee wangu,
Sina mpango huo wa kuwafanya kitu kibaya, isipokuwa nachukia sana mtu mmoja, hasa kwenye kazi zangu.
nisamehe mzee wangu, na kuhakikishia hii halitojirudia tena.
Wacha sasa, kuanzia leo mpaka mwisho wa maisha yako, hivi tunavyozungumza mimi na wewe, hautopata tena mtoto.
Kwa nini mzee?
Utajiri wako upo kwenye mbegu zako za kiume, na kuanzia sasa
Lakini mama, mi unanionea tu.
Nakuonea nini?
Hata mi natamani kuitwa mama.
Mimi sitaki uchokozi. Wewe unanichokoza unajua. Mimi sitaki kuchokozwa unajua. Umeona nyumba kubwa ukaona yes, hapa nimefika, bado hujafika.
Lakini mama,
Tulia. Hapa ni kula na kulipa. Hapa unakula unalipa. Ninachotaka ni watoto. Usiniambie muulize mwanao. Nimuulize vipi? Nimuulizeje? Ninyi hamshirikiani? Nakuuliza. Hamshirikiani? Unasemaje wewe?
kiana.
Kwa hiyo nipe jibu. Wewe malaya eh?
Hapana, lakini mama.
Hebu toka. Toka, toa vitako vyako. Maloni wewe.
Ina siri kubwa ndoa.
Huyu mwanangu naye sijui maskini ya Mungu, sijui vipi sijui. Linacheka tu, linacheka tu, linacheka tu.
unatakiwa umuingilie mke wako huku ukiwa umevaa mpira, kisha huo mpira unatakiwa uniletee huo mpira, ndani yake ukiwa na mbegu zako za chirume kila inapofika wiki moja, ili tuweze kunawilisha utajiri wako. Umeelewa? Korokotanta vantetere Funga funga tuondoke we mama, mchawi hana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama, funga funga tuondoke we mama, mchawi hana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama, huyo baba. Funga funga tuondoke we mama, mchawi hana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama.
Ndoa